Yo, welcome to the another special tutorial. It's your boy Simon Isaac Mfugale TZ Mnyalo. Leo nakuletea vifupisho na baadhi ya maana zake ya lugha ya Kiingereza. So vifupisho ambavyo tumekuwa tukivitumia mara kwa mara. So kifupisho namba moja naweza nikakwambia kinaitwa ASP, as soon as possible. Haraka iwezekanavyo, Kiswahili ndio translation yake, unaweza ukakitumia ASP is perfect. IYK YK, if you know you know. Ikiwa unajua unajua. I think it's all common kwa watu wengi tumekuwa tukitumia. So another abbreviation is IMO, in my opinion, kwa maono yangu. It's like in my opinion. Hivyo. Kifupi kingine kinaitwa POV au kipenda inaitwa point of view. So point of view stand for mtazamo, namna ambavyo angalia jambo. It's like point of view, in my point of view. So NGL stand for not gonna lie, sio kwa kusema uongo. So ciao, thank you for watching, till next time.